إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Kwanza namshukuru Allah kujalia kwa siku ya leo kuamka salama na vile vile kukutana nawe hapa soko kuu. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini shehe, umezungumza masuala ya biashara. Ulikuja kugusia sehemu ya swala la kuhusu mezani. Maana mezani ni sehemu moja ya biashara. Mtu anapima kwa kununua na anapima kwa kuuzia. Hapo shehe, vipi hapo? Hebu naomba niweke wazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Swali lako ni zuri, tena zuri sana, na hasa kwa wafanya biashara. Umeuliza swali ambalo katika lugha ya Kiarabu anasema umeuliza swali wajihi, swali ambalo hasa linagonga sehemu yake. Uislamu haukuacha kitu. Uislamu kama vile ulivyozungumzia biashara na kuonesha kuwa biashara kumbe ni ibada, na vile vile umezungumzia mizani katika biashara. Tusikilize. Kwa Uislamu umetahadharisha sana kupunja mizani. Umetahadharisha kupunja mizani. Lakini kupunja mizani ulikuwa ni ugonjwa wa qaum ya Nabiullah Shuaib. Katika Suratul A'raf aya ya 87 Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia wa ila Madyana akhahum Shuaib, na tulimpeleka Madian ndugu yao akiitwa Shuaib, Mtume Shuaib. Qala ya qaumi, akasema enyi watu wangu, ubudu Allaha ma lakum min ilahin ghayru, muabuduni Allah, Mola ambaye hana muabudiwa mwingine isipokuwa yeye, hana muabudiwa mwingine.
Vuka tuvuka.
Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, hakika imewajia ubainifu uwazi kutoka kwa Mola wenu. Fa'awful kaila wal mizana, fa'awful kaila wal mizana, kamilisheni pishi. Wao walikuwa wanatumia kupima kwa pishi na vile vile walikuwa wakitumia mizani. Kwa hiyo asema auful kaila, aliwaambia watu wake Nabiullah Shuaib, auful kaila, kamilisheni mizani, pishi, wal mizana na mizani, wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, na wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala kuja kutu kupimiwa msiwapunje. Wala tufsidu fil ard, na wala msifanye ufisadi katika ardhi, msiwapunje na wala msifanye uharibifu katika ardhi. Kwa hiyo imeonekana kupunja mizani au kupunja pishi ni uharibifu katika ardhi, msifanye hivyo. Tena Allah akasema baada islahiha, baada Allah ardhi na nchi kuitengeneza kabisa. Dhalikum khairul lakum, anasema hilo ni bora kwenu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa hiyo kwanza unataka ujue na wafahamu kuwa ugonjwa wa kupunguza mizani ulikuwa ni ugonjwa wa kaumu ya Nabiullah Shuaib, hilo ujulikane. Lakini ugonjwa huu upo kwetu sisi. Sisi katika mizani yetu tunaweka mawe, tunaweka sumaku, tunaweka matakataka mengi. Sasa hili jambo ni hatari sana katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Mutaffifin, anasema wailul lilmutaffifin, adhabu kali wataipata wale wenye kupunguza mizani na pishi. Allah atawaadhibu. Na wailun ni jangwa moja lipo katika moto wa Jahannam. Kwa ina maana wale mutaffifuna wote wenye kupunguza mizani wote wataingizwa humo kuadhibiwa. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wao wakinunua bidhaa huko wanaponunua bidhaa wako wakali wakali, wanataka wakamilishiwe mizani na wakamilishiwe pishi. Lakini wa idha kaluhum au wazanuhum, wakija kupima katika pishi zao na katika mizani yao, wao wanafanya wanapunguza, yukhsirun, wanapunguza. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wakipima kwa kupitia pishi zao Au mizani yao au mizani zao, wanaanza kupunguza. Wao wakichukua bidhaa huko kamili, na wanakuwa wakali, wanasema wanasimama macho kwa macho. Lakini sasa wakibeba ile bidhaa wakileta sasa kwa kuwauzia watu, wanaanza kupunza mizani. Hili ni jambo kwa kweli halivumiliki kabisa katika Uislamu, na Uislamu umekemea vikali sana.
Kwa hiyo shekhe, unataka kuniambia kwamba kumbe kupunguza mawe ya mezani ni vibaya maana yake. Maana au ni dhambi.
Ni dhambi.
Na ile kutenganisha unakuwa una mzani moja ndio kununulia, pengine ukinunua badala utoe kawaida ya kilo 30 unanunua kwa mkulima kilo labda zipo labda kilo 50 zinaonekana ni kilo 35. Kumbe ndani mbaya na hiyo vile vile.
Nayo ni mbaya katika Uislamu.
Ndio. Na kuna mzani mwingine ambao una baada ya kuonekana ni kilo, baada ya kuonekana ni kilo ni kilo labda 50, lakini zinaonekana ni kilo labda 60. Huu ni mzani ambao ndio kuuzia. Ukiuza zinaonekana ni kilo 60, lakini kwa kununua zinaonekana ni kilo 35. Kumbe ni mbaya zote hizi.
Zote ni mbaya katika Uislamu.
Kwa hiyo kumbe wenye kufanya hivi tufikishe moja kwa moja kwamba waache mambo kama haya.
Waache
Kama waache wasio wanafanya hivyo. Wawe na mzani moja tu, wa kununulia ni ule ule na kuuzia ni ule ule, ambao wenye mawe kama kilo ni 50 50 au kama ni kilo 5 5 zile, wa kununua ni 5 na kuuzia ni 5.
wawe na mzani mmoja.
Sio maana ile yeye mwenyewe wakati kununua anao kwa bei ya ile ajue kama kuna maslahi baadaye ya kupata.
Tano. Tusikilize hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas. Ili swali lako muulizaji umewaulizia wale ambao wanatusikiliza kupitia channel yetu hii ya Al-Hidayah Online. Ibn Abbas radhiallahu anhu qala, anasema qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khamsun bi khamsin, khamsun bi khamsin, mambo matano kwa mambo matano. Yani tukifanya mambo matano Allah atatuadhibu kupitia mambo hayo matano, matano mengine. Qila ya Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, ewe Mtume, wama khamsu bi khams, hivi hiyo khamsu bi khams ni kitu gani?
No.
Hiyo khamsu na khamsu ni kitu gani? Masahaba wanauliza. Na masahaba walikuwa wanapupa sana,
Mimi kama jamaa punguze kidogo ile anaomba punguze.
walikuwa wanapupa sana, walikuwa wanapupa sana kujua dini yao, kama wewe ulivyouliza swali, na masahaba nao walikuwa hivyo. Mtume aliposema khamsun bi khams, kuwa mambo matano tukiyafanya tutapatwa na mambo matano. Ndipo pakaulizwa mambo matano hayo, wakila ya Rasulullah, wama khamsu bi khamsi, mambo hayo matano ni yepi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuyachambua, akasema ma naqadha qaumun al-ahda, pindi ambapo watu watavunja ahadi, hawatekelezi ahadi, ahadi zao hawazitekelezi kwa wakati, wanaahidi alafu hawatekelezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa sallata Allahu alaihim aduwahu, Allah atawasalitisha kupitia adui yao. Bimaana adui yao ataweza kuwadhuru kwa sababu hawatekelezi ahadi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tutekeleze ahadi ili Allah subhanahu wa ta'ala asitusalitishe na maadui. Hilo la kwanza katika hayo matano. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wama hakamu bighairi ma anzala Allah, na pale ambapo watu hawatohukumu kupitia kitabu cha Allah, wakahukumu kwa matashi yao, kwa kanuni zao walizojiwekea wenyewe, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa fasha fihimul maut, vifo vitaenea kwao. Na leo tunaona watu wanauana ovyo ovyo, kila kukicha ukifungua maredio, ukifungua redio unasikia vifo, yule kamua huyu, mke kamua mume, mume kamua mke.
No.
Nini tatizo? Tunahukumiana kinyume na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo la pili. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wama mana'u zakata, pindi watu watapozuia zaka, matajiri wakawa hawatoi zaka, Kuwapa maskini. Manake zaka inatoharisha mali, zaka inatoharisha biashara, zaka inakutoharisha wewe mwenyewe na mali zako. Watu wakawa hawatoi zaka, matajiri hawajui maskini, hali ngumu, choka mbaya. Maskini anamtamani tajiri ampige jiwe au ampige panga achukue mali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema matajiri wakizuia zaka, illa hubisa anhumul qatr, Allah subhanahu wa ta'ala atazuia mvua. Ina maana leo tukiona kuna ukame wa mvua, sisi tulie na matajiri. Matajiri hawakufanya nini? Hawakutekeleza haki ya Allah, hawakutekeleza haki ya Allah kuwapa maskini. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, chukua ya Rasulullah, anaambua katika mali zao ili uwataharishe hao, uwasafishe. Kwa hiyo pale ambapo watazuia zaka, mvua zitakuwa, Allah subhanahu wa ta'ala atazuia mvua, mvua zitakuwa hazinyeshi. Hilo litambulike. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, tunakuja katika mahalu shahid, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala taffafu almikyala, pale ambapo watu watapunguza pishi na mizani, illa hubisa anhum an-nabat, Allah subhanahu wa ta'ala atazuia mimea, maana mashamba yatakuwa sasa hayamei. Kwa hiyo kutomea mashamba, kutopata mazao mashambani na kwenye mabustani, kwa sababu masokoni na madukani watu wanazuia, wanapunguza mizani, watu wanapunguza mizani, watu wanapunguza pishi. Hilo ni jambo hatari sana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolieleza katika hadithi hii iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ni vitu vya hatari sana, ni vitu vibaya sana, ni vitu ambavyo vinaonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatuadhibu kwa mbele ya safari. Kwa hiyo hilo mwelewe, wale Waislamu na wale wasio Waislamu kuwa tukamilishe mizani yetu na pishi zetu ili kutupate baraka katika maeneo yetu na katika jamii yetu na katika maeneo, katika mazingira yetu kiujumla. Allah alete mimea, Allah alete mvua, Allah alete baraka, Allah atubariki kama kwenye masoko yetu na abariki katika biashara yetu, aondoe hali ngumu ambayo inapigwa kelele na watu, hali ngumu, hali ngumu. Kwa hiyo tujitengeneze sisi wenyewe.
Amina, amina.
Kwa hiyo hilo inshallah nadhani nimejibu na wasikilizaji wa Hidayah Online wamefaidika sana.
Amina, amina, amina. Kwa hiyo shehe, mimi nashukuru sana kwa hili. Niseme tu moja kwa moja kwa watu wenye kujua elimu, basi niseme tu na wakaribia soko kuu kuja kutoa elimu zao, ni manufaa kwa watu wote, kwa sababu hakuna sehemu yote inayoruhusu mtu kupunguza bidhaa anazouza
Bidhaa anazouza au kufanya ujanja kwenye biashara.
au kufanya ujanja kwenye biashara ili unufaike sana. Kumbe unapofanya ujanja ule, kumbe nimegundua kitu moja, unapofanya ujanja namna ile, kumbe tena Mungu anapunguza riziki yako au kipato chake kinapungua.
Anapunguza riziki na anapunguza baraka.
Siku ya siku pengine ule unaona kama hata nyumba ya mtu imeungua kwa sababu alikuwa anaibia wale watu na akajengea nyumba ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio inatokea basi siku ya siku nyumba inaungua, sio maana yake.
Ndio sawa sawa. Kipato, maana kipato kile ambacho anachokipata kakipata kipato cha si cha halali, cha udanganyifu.
Basi mimi naam, sichalali.
Kwa hiyo kinadhuru katika mali zake na kinadhuru katika familia yake
Okay. Basi mimi nikushukuru kwa Mwenyezi Mungu kujalia kwa siku leo kuja. Niseme kwamba ndugu zangu ni wafanyabiashara wote mnaniona, mimi kama mwenyekiti wa masoko ya mkoa wa Mwanza, naombeni mfuate masharti au sheria za kibiashara kwamba na za kidini.
na za kidini.
Sasa hata serikali zetu zinakataza. Ukiangalia kwenye katiba hakuna hairuhusu. Ukiangalia kwenye dini zinginezo haziruhusu wizi.
Sawa
Huo tuzungumzie moja kwa moja kwamba ni wizi yule ambaye ndio mbaya huo. Kwa hiyo niseme tu wafanyabiashara ni washauri tuache mambo mabaya, tufanye mambo mema yale aliyoamrisha Mungu, na yale aliyokataza basi tusiyafuate. Kwa hiyo shehe, mimi nakushukuru sana na Mungu kukuleta hapa.
sawa sawa.
Kuna wapo wengine kupitia YouTube hii pengine watajifunza nao mazungumzo haya ulivyotoa aya na hadithi.
Inshallah.
Kuna aya moja umetoa kwa kweli kabisa, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na umesema maneno ya Mtume ni suna za Mtume vile vile. Kwa hiyo sisi tufuate Maamrisho ya Mwenyezi Mungu na tusifuate yale mabaya. Kwa hiyo shehe, na kama wengine wapo walitokeza, basi naomba tu mje kama alivyokuja shehe hapa kutoa elimu hii, na nafikiri watu wengi wataipata kwa vizuri. Naomba sana shehe, karibu sana soko kuu.
Asante sana, mimi nashukuru sana, na inshallah nitatenga muda mwingine inshallah kuja kuzungumza na wafanya biashara, na haya inshallah dunia itakuwa imeelewa kuwa biashara ni ibada. Kwa hiyo na biashara, ukifanya biashara vizuri wategemee kulipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah karibu na ukaribia tena.
Inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.